Nimeingia skuli 1939, sijalipa hata senti moja. Malipo yalikuwepo watoto wanapoingia secondary school, chumba cha 9 ndio ilikuwa malipo, na tena si watu wote, wachache sana walikuwa wakilipa, aghalabu watoto wa Kihindi, tena Wahindi wenyewe walikuwa mabepari ndio walikuwa wakilipa, lakini wale wengine wote unaandika karatasi inapelekwa kwa sheha, babako anapelekwa kwa sheha, sheha atia saini yake, sheha anapelekwa kwa DC, DC anatembelea, huyu hawezi, hana pato, hana, unasoma bure. Ya Allah, ikiwa katika miaka ya 60 au mwisho 50 iliingia kuanza kulipa chumba cha 7 na cha 8 unaanza kulipa, lakini vile vile si kila mmoja alikuwa akilipa. Wengi wamesoma bure, wengi wamesoma. Na katika waheshimiwa wote hawa waliokuwa marais kama kina Alhaji Aboud Jumbe, kina Idris Abdulwakili, kina Hassan Ali Hassan Mwinyi, wote hawa hawathubutu kusema kwamba walitoa senti moja wakati wa kusoma. Hawathubutu, si kweli. Leo ilikuwa hapo mazungumzo wakati mmoja Dar es Salaam, alikuwepo Diria na Profesa Miraji Athmani na Shivji Profesa yule walikuwepo. Diria anasema kwamba kabla ya mapinduzi ilikuwa tabu kwa mnyonge kupata matibabu, watu wakiponea katika hospitali ya Kimoto. Maneno gani haya? Nini mtu, kwa sababu nataka kutengeneza maslaha yako nasema uongo kiasi hicho? Kwanza kwa Kimoto ilikuwa hospitali? Kwa Kimoto ilikuwa hapana hospitali. Kwa Kimoto ni Mkunazini, kanisa la Mkunazini pale. Ilikuwepo dispensary ndogo, kazi yake kuponesha vijeraha, watu wenye vijeraha ndio wanakwenda pale, watu wenye nini ile ugonjwa safura, unapata kijiko nyewe, kiita dawa kijiko, unavaa, unapigwa shindano pale, ndio matibabu yenyewe. Na tena si bure kama unavyosema Diria, ilikuwa unalipa shilingi 1. Na mzee alikuwepo pale, kazi yake akiitwa mzee Joseph, akikaa Gongoni. Huyo ndo kazi yake, anaandika vyeti na kazi yake kupiga shindano. Baada ya sister alikuwa pale daktari pale, walikuwepo wale masista ndio wale anakuandikia cheti, dawa, kwinini, una homa hivi ndio. Lakini hospitali za serikali watu wote walikuwa wakienda bure, bure, unapata bure, dawa zote bure. Wallahi hata msame ni Mheshimiwa Diria, lakini namwambia amelipa kiasi gani wakati ndugu yake Ali alipopata ugonjwa wa akili akatibiwa katika hospitali kwa muda wa miaka, amelipa kiasi gani? Na atuambie, ikiwa ilikuwa hakuna matibabu au atuambie ndugu yake mwenyewe, baba mmoja mama mmoja, wakati alipopata ugonjwa wa akili akatibiwa akapelekwa kule Metas kwa utibabu, basi kiasi gani alilipa? Hata leo anafika hada. Basi watu wanakaa wanasema tu yale ya kweli hawasemi. Au Zanzibar toka lini yaliokuwepo huo wakati unaambua kifalme, wakati wa kikoloni, haya na iwe hivyo ilivyokuwa. Nani alikamatwa akapelekwa gerezani akafungwa bila kuhukumiwa bila jambo lolote? Nani? Na mtaje mmoja, na mtaje mmoja kwamba fulani alifanywa hivi. Mmoja ataje, mimi niko tayari, anite popote pale, anaambia kwa fulani alifungwa bure, hakupelekwa koti, hakuhukumiwa na mtu yote, na alifungwa. Mfalme alimfunga au yote alimfunga, na mmoja la yupo tayari sasa. Na leo wamefungwa na watu, halafu nasema kwamba mema yote yanapatikana baada ya mapinduzi. Ala, mema gani yanapatikana? Na kama yote imekuja baada ya mapinduzi, sio mema. Na kama yote ya nchi ile, na nchi inazama na watu wanaiona kama macho yao hivi, unafikiri kitu gani? Ile ni rada ya Mwenyezi Mungu kwa makosa makubwa mabaya yaliyofanywa, damu za watu zimepotezwa bure.
Watoto wadogo wameuliwa bure, hakufanya jambo lolote kosa, hakumuudhi mtu, hakushiriki jambo lolote, wadogo wameuliwa bure. Sikuuliwa katika vita, vita masalambani, tunapigana mimi kupiga wewe unipiga. Kauliwa mtu nyumbani kwake, wameuliwa nyumbani kwao. Halafu leo unasema unathamini mapinduzi. Ukiyathamini mapinduzi, ina maana unathamini yote yalopita, wanaouliwa watu, wanaonyang'anywa watu, wanaonajisiwa watu, watoto wa watu. Ina maana unathamini. Ni hatari kwa mwananchi kusema maneno kama hayo, ni hatari kubwa, ni aibu. Na Muislamu, mtu Muislamu, jamaa, kuna Mungu na Mwenyezi Mungu huwezi kumdanganya. Utanidanganya mimi, utanifanyia hikima mimi, lakini Mwenyezi Mungu humfanyii hikima. Na lazima utafika siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Lazima kila mmoja ajue kwamba iko siku atakutana na Mwenyezi Mungu, na kila unalolifanya utalikuta wazi, utalikuta. Na kufanya si lazima ukamate wewe bunduki kuwa. Ikiwa umeshiriki katika mazungumzo ya kuwa, na wewe umo. Ikiwa unafurahikia, na wewe umo. Hadi hii. Lakini nchi ile imefikwa na mambo mengi ya ubaya usiokuwa na maana. Basi humo magerezani ndio wakati ule hatari kubwa ilikuwa. Watu wamekufa katika gereza. Wallahi watu wao hawajui mpaka hivi sasa. Walimefungwa, kufungwa kwenye ndio hiyo, wanapelekwa kota, wanapelekwa, wanafungwa. Hususan jamaa wa Pemba wako wazee kutoka Pemba. Wallahi kwa mmoja tunanyanyua magogo ya mnazi katika wakati wa kutupa gogo, mwenzake alitupa vibaya likamwangukia katika shingo yake, akaanguka, kazimia, akapelekwa mjini. Mjini gerezani hayupo, gerezani shamba hayupo, kenda wapi? Kutolewa hakutolewa, kenda wapi? Ina maana kafa na kaziko tu, katiwa shimoni basi imekwisha.